Hawana mpango kwa Wakenya, akiwataka Wakenya kuwapuuza. Akizungumza alipohudhuria mazishi ya babake Kimani Ichung'wah, Mzee Isaac Ichung'wah, Rais Ruto aliendelea kuwataka watu wa Mlima Kenya kumuunga mkono.
Mazishi ya Isaac Ichung'wah Ngugi yaliwaleta pamoja viongozi wakuu serikalini waliofika kumfariji kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah, siasa mara nyingine zikitawala anga. Rais William Ruto akizindua mashambulizi mengine dhidi ya wapinzani wake anaosema hawana mpango.
We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state.
Rais Ruto ambaye amekuwa na mikutano si haba na viongozi wa Mlima Kenya katika siku za hivi punde, akitoa ahadi nyingine ya kunogesha uhusiano wake na mlima.
I just want to assure you that as we move this journey, we will move together. I am very confident about the future of our nation.
Mzee Isaac Ngugi Ichung'wah is speaking to us as one of the fathers of the land, the elders of Kenya. He's talking to us that we must be honest.
I refuse to get into ethnic-based politics because I am not raised that way, and it is not the legacy that my father would have wanted to see either in me or in any of our brothers.
Rais pia akimpepetea sifa sufufu Ichung'wah akisema amekuwa mwanajeshi mahiri.
He has taken many bullets on my behalf. He has carried huge burdens on my behalf.
And then we have the governor of the county where we are.
Siasa za kaunti hiyo ya Kiambu pia zilijitokeza, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akinyimwa nafasi ya kuhutubia hadhara. Mzee Ngugi aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 105, akisifiwa kwa ukarimu, uzalendo na uwezo wa kuunganisha jamii mbalimbali. Mazishi ya Mzee Isaac Ichung'wah Ngugi yalitoa jukwaa kwa Rais William Ruto na serikali yake kurusha makombora dhidi ya upinzani, akihakikisha na kusema kwamba ataendelea na ajenda yake ambayo anasema itageuza sura na mwamko mpya wa kitaifa. Emmanuel Tony nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge.